Ebana, Mzee Jengua ni mmoja kati ya wanafamilia kabisa na mtu ambaye kusema za ukweli alikuwa mkubwa sana katika tasnia ya filamu kwa sababu ukizungumzia bwana katika tasnia ya filamu basi hauwezi kuacha kumzungumzia Mzee Jengua. Mzee Jengua ni mmoja kati ya waasisi wakubwa sana na ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya vitu vingi sana. Lakini kifo chake ambacho kiliweza kutokea siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 15 Disemba mwaka 2020, basi ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja hajaweza kupokea taarifa hiyo hapo kwa shingo nzuri kabisa. Kila mmoja aliweza kusikitika, lakini pia kila mmoja aliweza kuhuzunika sana kutokana na situation ambayo iliweza kutokea kati ya kifo cha Mzee Jengua. Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ama wazee ambao wameweza kuakti filamu nyingi sana ambazo kusema za ukweli zimekuwa zikikosha sana watu, kama vile alivyoweza kuakti katika tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa ambapo aliweza kushiriki kama vile Mzee Sanadi. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Mzee Jengua ameweza kufanya vitu vikubwa sana na vitu ambavyo ni vya msingi sana. So bwana, tunajua siku zote wasanii pindi tu ambapo wataweza kuchukuliwa roho zao na Mwenyezi Mungu, basi vitu vingi vingeweza kuendelea sana nyuma ya pazia, na kila mmoja amekuwa akionekana kabisa ama Watanzania wamekuwa na hulka ya kuchukulia kila msanii ambaye angeweza kufariki basi angekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamechukuliwa na Freemason na kupelekwa kuzimu. So bwana, kwa sasa hivi ni vitu tofauti sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Mzee Jengua kweli alikuwa akiakti as mchawi, lakini pia alikuwa akiakti as mtu mwenye roho mbaya. Lakini Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao hawajaweza kushirikishwa kabisa wala hawajaweza kupata skendo zozote kuhusiana na yeye na kujihusisha na Freemason, bali kila mmoja amekuwa akiona kabisa kwamba Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiwa makini sana katika maisha yake na amekuwa akilizika na vidogo vyake, na ndio maana Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiishi sana maisha ya kawaida, na kitu hicho hapo ndio watu ambacho wamekuwa hawapati wasiwasi juu ya maisha ya Mzee Jengua na Freemason, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa na respect kubwa sana, na kila mmoja hilo lazima angeliona na kila mmoja hilo hapo angeweza kulishuhudia, kwa sababu Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli hutaweza kumkuta akiwa na mambo ya ajabu ajabu au mambo ambayo ni meusi. So kila siku Mzee Jengua ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao ni mkubwa dawa, na kila mmoja amekuwa akiiga vile vitendo vyema ambavyo amekuwa akivifanya Mzee Jengua, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana Mzee Jengua, na Mzee Jengua amekuwa akipendwa na kila mtu ambaye amekuwa akizunguka hii tasnia. So watu wengi bana, wabongo wengi wamekuwa wakipeleka mawazo yao mengi sana pindi tu mtu ambapo angeweza kufariki, hasa akiwa na jina kubwa sana ama akiwa na kipaji kikubwa sana, basi kila mmoja angeweza kuthink about vitu ambavyo ni nguvu za giza, kitu ambacho kwa Mzee Jengua ni kitu ambacho kinaonekana tofauti sana, kwa sababu Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa wakiishi easily, wakiishi simply, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimbeba sana Mzee Jengua, na kila mmoja akiamini kabisa Mzee Jengua hana dhambi na wala hana ubaya wowote katika swala ambalo lilikuwa likionekana kwa watu tofauti tofauti. So Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli lazima wakumbukwe sana, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, na kila mmoja amekuwa akithinki kabisa kwamba Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wapewe respect kubwa sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hawana tamaa, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaaminisha na wanahakikisha kwamba tamthilia inafika mbali na swala la uigizaji linaenda viral international na kila sehemu. So bwana, Mwenyezi Mungu aweze kumlinda sana Mzee Jengua, kwa sababu ameweza kufanya vitu vingi sana ambavyo kila mmoja kwa kusema za ukweli angeweza kuamini jinsi gani ambavyo Mzee Jengua aliweza kufanya kazi kubwa sana.
So watu wengi bwana walikuwa hawashangazwi kabisa na wala hawachukii kabisa vile ambavyo Mzee Jengua alikuwa akiakti as mchawi wakati yupo katika tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa, kwa sababu moja kati ya sehemu ambazo watu wengi wamekuwa wakizitaka na ile bato ambayo ilikuwa kubwa sana basi ni ile ya Mzee Jengua ambapo alikuwa anajiita Sanadi, lakini pia na alikuwa anaitwa nani bwana, mwenye mkuu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Chili. So kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu hawa wawili walikuwa wakitumia umahiri wao, lakini pia kila mmoja alikuwa akionyesha uwezo wake wa kuweza kucheza na nguvu za giza. So Maneno ya Kuambiwa iliweza kushika hatama kabisa na iliweza kupendwa sana kutokana na vile vitu ambavyo kama watu kama kina Mzee Sanadi waliweza kuvifanya, kwa sababu tunajua hawa hapa, mtu kama Mzee Sanadi ni mmoja kati ya watu ambao ni malejendari sana, hivyo kila kitu ambacho angeweza kukifanya basi kingeweza kuwa special sana, lakini pia kingeweza kuwa kizuri sana, kwa sababu kila mmoja angeweza kujua ni jinsi gani ambavyo Mzee Sanadi angeweza kufanya kitu bora ambacho kila mmoja lazima angeweza kukipendezewa, lakini pia kila mmoja angeweza kukipenda, kwa sababu Mzee Sanadi siku zote akifanya kitu bana, lazima kionekane tu katika macho ya watu, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana Mzee Sanadi, na kila mmoja akiamini kabisa kweli kwa sasa hivi tasnia inazidi kupotea kwa sababu wale watu mahili wanazidi kukwisha. So Mzee Sanadi bwana, tunaona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao kweli walikuwa wakiakti as ya mtu mwenye roho mbaya sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimtofautisha sana na wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya maigizo. So Mzee Sanadi ni kitu cha kuigwa sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu wa ukweli ambao wamekuwa wakionekana wakiakti as ya mtu mwenye roho mbaya, lakini katika maisha yake halisi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa wakiwa peace, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana wakiwa fresh kabisa, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawana tatizo na mtu yoyote ule, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za kweli kila mmoja amekuwa akifurahia sana kuona ni jinsi gani ambavyo Mzee Sanadi ambapo alikuwa anatumia aze akiwa kwenye Maneno ya Kuambiwa, lakini pia anajulikana kwa jina la Jengua. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akisifu sana kutokana na vile ambavyo Mzee Jengua amekuwa akiishi na watu vizuri, ukiondokana na vile tu ambavyo amekuwa akiakti azie mtu fulani hivi ambaye ni kauzu sana, lakini kitu hicho hapo bado hakijaweza kumuweka yeye kukaa mbali na watu, bali watu walikuwa wakimuhitaji kwa kitu chochote kile, kwa sababu Mzee Sanadi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana wakiwa na heshima kubwa sana. So bana, vifo kila mmoja angeweza kufikiria kila kitu ambacho yeye angeweza kuthinki, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini tu kwamba angeweza kupata kile kitu kizuri sana kama watu hawa hapa wote wangekuwa hai, kwa sababu tuliona kabisa wakati Steven Kanumba anafariki, basi ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa katika piki kubwa sana, na ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli kila mmoja aliweza kuona ni jinsi gani ambavyo aliweza kuikamata tamthilia, na kila mmoja aliweza kuona ni jinsi gani ambavyo ameweza kupendwa sana katika tamthilia hii hapa ama katika tasnia hii hapa ya kuigiza. Kanumba aliweza kuacha pengo kubwa sana na mpaka sasa hivi tunaona kabisa halijazibika, lakini pia tuliona kama mtu kama Majuto pia ni mmoja kati ya watu ambao huwezi kumlinganisha Majuto na mtu yoyote katika swala la uchekeshaji. Majuto amekuwa mtu wa pekee sana, amekuwa mtu wa tofauti sana ambaye kusema za ukweli ameweza kuacha kitu kikubwa sana katika jamii. So mpaka kesho movie za Majuto zitakuwa zikidumu, kila mtu amekuwa akiziangalia sana, na kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wasanii hawa hapa wameweza kufanya kazi kubwa sana. So bwana, Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiongea maneno ya huzuni sana kabla ya kifo chake, kwa sababu amekuwa akiona ile unity ambayo wao wameweza kukua nayo katika tasnia hii hapa ya uigizaji. Tamthilia ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi havipo tena, vinaonekana kabisa, yani kila mmoja akiwa katika upande wake, na kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu kibaya sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba moja kati ya watu ambao labda maybe wangeweza kufanya vijana waweze kushikamana ni hawa wazee ambao kama Mzee Jengua ni mmoja kati ya mtu ambaye hata Kama akiongea basi mtu yote yule angeweza kumsikiliza kutokana na kitu ambacho yeye amekuwa akiwa nacho ama kitu ambacho amekuwa yeye akikifanya, kwa sababu siku zote bwana Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana akiwa na maneno ya hekima sana. Kwa hiyo mtu yoyote yule lazima angependa tu kila kitu ambacho Mzee Jengua angeweza kukifanya. So bwana, ni kitu ambacho cha kuhuzunisha sana mzee kama Mzee Jengua basi kuweza kututoka, basi ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kingeweza kudisturb sana jamii, lakini pia kingeweza kudisturb sana watu ambao wako katika tamthilia, kwa sababu wanazidi kupoteza wale waongozaji, kwa sababu watu wakubwa kama wale pale wangeweza kuwa waongozaji na kila mmoja angeweza kumsikiliza maneno yake, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoka na tasnia hii hapa mbali sana.